Utafiti wa kitaifa wa hivi punde kuhusu idadi ya watu na afya unaonyesha kuwa asilimia 26 ya watoto wa umri wa chini ya miaka 10 na miaka 5 kunradhi, humu nchini hawakui vyema kwa sababu ya ukosefu wa lishe bora. Haya yanajiri huku Kenya ikikumbwa na mzigo wa kunenepa kwa visa vya utapia mlo. Wataalamu sasa, mtazamaji, wanaonya kwamba Kenya huenda ikakumbwa na tatizo la kibinadamu endapo hatua za haraka hazitachukuliwa kukabiliana na hali hiyo. Purity Museo huyu hapa na maelezo zaidi.
Kongamano la kwanza kuwahi kuandaliwa kuhusu masuala ya watoto wachanga na mpango wa lishe bora kwa watoto lilihudhuriwa na wadau kutoka serikali na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, ambapo wataalam walijadilia masuala ya utapia mlo miongoni mwa watoto humu nchini.
In Kenya, malnutrition is a leading cause of infant and child morbidity, mortality and hospital admissions, a situation that requires our interventions as stakeholders urgently.
Kulingana na washirika wa kimaendeleo, Kenya huenda ikakumbwa na mzozo wa kibinadamu kwa sababu watoto zaidi wanaendelea kupata lishe duni au kukosa lishe bora kabisa.
Undernutrition is responsible for significant cause of mortality, or morbidity rather, in children under 5. Childhood overweight impacts at least globally 39 million children and is likely to continue rising in low and middle income countries, increasing the risk of non-communicable diseases in adulthood.
Kaunti za Kitui na Pokot Magharibi zinaongoza katika idadi ya watoto wanaokumbwa na matatizo mbalimbali ya ukuaji kwa sababu ya kukosa lishe bora. Wadau sasa wanatoa wito wa kufanywa kwa juhudi za pamoja kushughulikia matatizo ya kiafya ya watoto na kina mama humu nchini.
Currently, the State Department is implementing the nutrition improvements through Cash and Health Education, popularly known as NISHE program, which is targeting 13,800 households. The program is designed to improve the nutritional status of children under 2 years based on positive results of the pilot that was undertaken by the government and UNICEF in Kitui County in 2016.
754,000 children under 5 years and close to 104 pregnant and lactating women require treatment for acute malnutrition. The ministry, in collaboration with the affected counties, has activated the nutrition response, which includes supply of nutrition life-saving commodities, nutrition screening, and integrated outreaches.
Kongamano hilo litakalomalizika Alhamisi wiki hii linatarajiwa kupendekeza suluhisho kwa tatizo hili. Purity Museo, Darubini.